Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Siku ya jana karibu macho na masikio yote ya dunia nzima yalikuwa yameelekezwa kwenye sehemu moja tu, Microsoft Theater, ukumbi ambao mara nyingi hufanyika hafla mbalimbali ambazo huwa zinajumuisha watu kutokea sehemu tofauti tofauti. Huu ni ukumbi ambao umekuwa umebarikiwa sana na haya matukio. Sasa siku ya jana kulikuwa na ugawaji wa tuzo za BET na zimeweza kufanyika. Waliobahatika wamebahatika, wamepata tuzo. Sasa hii hapa ni orodha rasmi ambayo ya washindi waliofanikiwa kuweza kuondoka na tuzo katika usiku wa kuamkia leo. Karibu sana kuweza kufahamu ni nani na nani wameweza kushinda. Hope utakuwa ulikuwa unafuatilia na umeangalia, ingawa sasa kwa kibongobongo hapa huenda labda ikawa ni kasheshi kidogo, baadhi yenu mkawa mnaangalia YouTube, wengine mlikuwa mnaangalia kwenye sehemu ambazo kidogo hata umakini pengine unaweza ukawa umewapita pita kidogo baadhi ya watu ambao wameweza kushinda hizi tuzo. Sasa mimi nimekuandalia orodha nzima ya wote ambao wameweza kufanikiwa kuondoka na tuzo. Karibu sana. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana, kwa sababu hawa ndio wanahakikisha bwana mambo yetu yanaenda sawa, na sisi tunakuhakikishia kila taarifa inakufikia kwa wakati. Sasa acha nianze na tuzo ya kwanza ambayo ni ya Best Actress, yani muigizaji bora. Hii tuzo bwana imeenda kwa Andra Day. Huyu ni mwanadada bwana ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa filamu, na yeye ndo amefanikiwa kuondoka na hiyo tuzo ya muigizaji bora wa kike. Hii ni Best Actress ndio imeenda kwa Andra Day. Lakini tuzo nyingine ya pili ni Best New International Act ambayo hii imebebwa na mwanadada anaitwa Bree Runway. Yeye ndiye alifanikiwa kuchukua hii tuzo ya Viewer Choice ya Best New International Act kwenye tuzo za BET. Nadhani utakuwa unakumbuka hii tuzo ni nani aliichukua? Hii tuzo bwana ndio ambayo tuzo anayo pia Rayvanny. Yeye alifanikiwa kuchukua hii Viewer Choice Best New International Act, yani msanii ambaye ndo anachipukia na kipenzi cha watu, ni mpya, si ndio? Hii imekwenda kwa Bree Runway. Lakini pia tuzo nyingine ni ya Sportsman of the Year Award. Hii imekwenda kwa mkali wa kikapu LeBron James. Yeye ndiye ambaye amefanikiwa kuchukua tuzo ya mwanamichezo bora wa kiume, imekwenda kwa LeBron James. Hapa amewacha acha mbali wanamichezo wengine. Yeye sasa ndio ambaye amefanikiwa kuchukua hii tuzo ya mwanamichezo bora wa kiume. Lakini pia kwa upande wa mwanamichezo bora wa kike, Sportsman of the Year, yeye imekwenda kwa Naomi Osaka. Huyu ni mwanadada ambaye anacheza mpira wa tennis, ama anacheza mpira wa tennis, yeah. Yeye ndio anaitwa Naomi Osaka. Yeye ndio amefanikiwa kuchukua hii tuzo ya Sports Woman of the Year Award, imekwenda kwake usiku wa jana. Ilikuwa ni bahati sana kwa upande wake. Lakini pia tuzo nyingine ambayo ni Best Group imekwenda kwa Silk Sonic. Silk Sonic ni kundi ambalo linaundwa na mastaa wawili, Bruno Mars pamoja na Anderson. Wao wamenyakua tuzo la kundi bora kabisa kwenye tuzo za BET Awards 2021. Hapa kibongobongo tunaweza tukafananisha na nani? Roma pamoja na Stamina, si ndio? Rostam. Sawa, sasa hii ni Silk Sonic, Bruno Mars pamoja na Anderson, wao ndio wamefanikiwa kuchukua Best Group. Lakini pia tuzo nyingine ambayo ni Best New Artist, hii imekwenda kwa Giveon. Ameondoka na tuzo hiyo ya msanii bora chipukizi, Best New Artist kwenye tuzo za BET imekwenda kwa Giveon. Lakini pia ni kuangazie tuzo nyingine ambayo imekwenda kwa mrembo. Huyu mwanadada sasa hivi ndio anasumbua. Imagine amemweka chini Beyonce. Bwana we. Anaitwa Ha, hii imekwenda kwake, ameondoka na tuzo ya Best Female R&B and Pop Artist. Yeye ndiye ambaye amefanikiwa kuondoka na hiyo tuzo siku ya jana akiwa amembwaga Beyonce, Summer Walker, Hawa wameweka chini, alafu yeye akanyakua hiyo tuzo ya msanii bora wa kike wa R&B ama pop kwenye tuzo za BET Awards siku ya jana mwaka 2020, ikiwa 2021, ikiwa imeandikwa historia nyingine tena, si ndio? Sawa. Lakini pia Cardi B featuring Megan Thee Stallion, ikiwa ni Video of the Year WAP. Hiyo ndio ngoma ambayo imeweza kuwafanikisha wanadada wawili, mmoja kati ya wanadada ambao kiukweli wana matukio mengi sana. Leo utasikia Megan amepigwa risasi, mara leo utasikia Megan amefanya nini, mara leo Cardi B amefanya nini, au wanadada. Sasa ngoma yao ya WAP ndio imeweza kuchukua Video of the Year. Nadhani unakumbuka, kama utakuwa umeifuatilia hiyo video na umeiangalia, nadhani utakuwa unanielewa mavitu yaliyokuwepo mule ndani. Kwa nini isichukue? Kwa sababu yale mavitu yalivyokuwa yana lazima watu waipende ile video, sawa, si ndio? Lakini pia shout out kwa Cardi B siku ya jana ameweza kuonekana akiwa ana ujauzito mwingine tena, I mean ujauzito wa pili, na alafu ni ujauzito wa Offset ambaye ni baba mtoto wake. Tayari ana mtoto naye mmoja, na sasa hivi wanaenda kufanikiwa pia kupata mtoto mwingine wa pili, kwa sababu wakati anafanya show Offset akiwa na wenzie wakina Take Off, wakati wako stejini pale wanaendelea kutumbuiza, akawa kama amevamia hivi Cardi B, na wakati watu wanamwangalia, hey, mwangalia vizuri, mbona mtu ni mjamzito alafu amepanda stejini? Kwa hivyo ndio tayari stories zikaanzia hapo, kwa sababu walikuwa watu hawafahamu. Lakini pia tuzo nyingine imekwenda kwa Megan Thee Stallion, ikiwa ni Best Female Hip Hop Artist. Bwana, moja kati ya tuzo kubwa sana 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 sana. Amenyakua tuzo hii ya msanii bora wa hip hop wa kike, Best Female Hip Hop Artist kwenye tuzo za BET mwaka 2021 ambazo zimetolewa siku ya jana Marekani. Lakini akiwa amewaacha chini ama amewapiga kikumbo Cardi B, Coi Leray, Doja Cat, Latto na Saweetie. Imagine hawa watu ambao wapo hapo na yeye ndio amefanikiwa kuchukua. Ni kitu kikubwa sana Megan ambacho ameweza kukipata. Lakini pia tuzo ya Album of the Year hii imekwenda kwa Jazmine Sullivan. Yeye ndiye ambaye amefanikiwa kuchukua Album of the Year ikiwa ni album yake ya Hearts Tales. Lakini pia tuzo nyingine imekwenda kwa Lil Baby ambao ni Best Male Hip Hop Artist. Nadhani utakuwa unanielewa nikiwa namzungumzia Lil Baby kama ni moja kati ya marapa ambao wamekuja kwenye new school, alafu wamekuja wako vizuri wa moto. Yani generation hii hapa unapomtaja Lil Baby nadhani mabalaa yake yanaeleweka. Lil Baby amekuja amefanya mapinduzi makubwa sana, na kwenye generation hii yeye ameendelea kufanya vizuri. Lakini pia tuzo ambayo kiukweli kabisa mpaka sasa hivi Watanzania itakuwa inatuuma sana sana sana. Pengine tungekuwa tunashangilia sasa hivi ama tungekuwa kimasomaso baada ya kuipata hii tuzo. Ni tuzo ambayo Diamond Platnumz alikuwepo, amekuwa nominated kwenye hiyo category. Category ambayo pia alikuwepo Burna Boy, category ambayo pia alikuwepo Wizkid, ni Best International Act ambayo imekwenda kwa Burna Boy. Imagine, sasa hivi angekuwa ameichukua Diamond Platnumz. Kiukweli kabisa, Afrika Mashariki, Tanzania tungekuwa tunafurahi sana. Pengine sasa hivi watu wangekuwa wameshaenda hata kukaa pale airport wakimsubiri Diamond aweze kurudi. Basi tena haikuwa upande wetu, si ndio? Lakini pia kitu ambacho kimenifanya kama nijiulize sana wakati naangalia ugawaji wa hizi tuzo ama watu ambao wamehudhuria kwenye ugawaji wa tuzo, nilikuwa namtafuta Wizkid. Wizkid sijamuona kabisa, yani sijamuona kabisa. Ni kama alimute hivi, hajatokea kwenye ugawaji wa tuzo hizo. Acha tuendelee kufuatilia kwa sababu Wizkid ni mtu fulani hivi wa kujificha ficha, lakini na uhakika atakuwa hakuwepo kwa sababu angekuwa ameshaonekana. Watu wengi ambao walifika siku ya jana wameonekana, pekee yeye ndio ambaye hajaonekana. Sijui kwa nini, lakini labda ni kama mwenyewe alishaanza kuota ama aliambiwa kwamba bwana, mimi bwana siwezi kutoboa hapa, kwa hivyo siwezi tu nikachoma nauli yangu nikaja huko alafu ikawa sijapata hiyo tuzo. Bwana, wewe unaweza ukaniambia katika hao watu ambao wamechukua hizo tuzo ni vipi, wanastahili kweli ama ndo hivyo tu tuzo sometime pia bahati ya mtu imeweza kumdondokea. Wewe unaweza ukaniambia sasa hivi kupitia hii posti, ukadrop comment yako na ukaniambia Mirado bwana, mimi sijamuelewa mtu fulani hivi, tuzo ingeenda kwa mtu fulani, alafu mambo yatakuwa fresh. Ndio, endelea kufuatilia kwenye kurasa zetu Za Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube hapo unatupata kama Rick Media. Mimi naitwa Amirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Mimi na sign out hivyo kijanja. Ai.